Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Mapenzi hayafichiki hata siku moja, na lile lile jambo ambalo aliwahi kulifanya bibie Zari the Boss Lady kuweza kuposti ua jeusi katika ukurasa wake wa Instagram na kumaanisha kwamba mahusiano yake kwa kipindi kile na mtu mzima Diamond Platnumz yalikuwa yameisha, na vivyo hivyo ambavyo nguri huyu wa Bongo Flava ameamua kuonesha kwa mara nyingine tena kwamba anamhitaji bibie Zari katika maisha yake, na hivyo basi kuamua kumkabidhi ua. Na ua ni ishara ya upendo ambayo watu wengi wamekuwa wakiitumia kuwapa wapenzi au wenza wao, kuonesha kwamba ni kwa namna gani wanajali na kuendelea kuona umuhimu wao katika maisha yao. Kwa hivyo moja ya vitu ambavyo Diamond Platnumz Simba amevifanya siku ya leo ni pale ambapo alikuwa akiiaga familia yake ambayo imetimkia huko nchini Afrika ya Kusini, na yeye aliweza kupata nafasi pekee na adhimu kabisa ya kuweza kumkabidhi zawadi mrembo bibie Zari Hassan the Boss Lady, mamake Tiffah, mamake Nillan. Kwa maana hivyo tunaweza tukasema mama watoto wake bibie Zari, mrembo huyo kutoka nchini Uganda. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV na kuwa mwanafamilia wa channel yetu pendwa kabisa, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuendelea kuwa mwanafamilia na mtoto wa nguvu kabisa na kupata taarifa zote pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja. Bwana, jambo kubwa ni kwamba huzuni iliweza kutanda baada tu ya watu hao waliokuwa wakielekea huko nchini Afrika ya Kusini, muda wao wa kuelekea ukiwa umefika. Lakini jambo kubwa ni kwamba watu wote walipenda wabaki, lakini jambo la watoto kwenda shule ndilo ambalo limewaondoa ghafla. Kiukweli jambo hilo Mama Dangote hajaweza kulifurahia hata kidogo, lakini pia vile vile naweza nikasema ameshukuru hata kwa ule moyo ambao ameweza kuonesha bibie Zari mrembo huyo kuweza kuwaleta wajukuu wake nchini Tanzania, kwa sababu ni muda mrefu alikuwa hajaweza kuwaona. Kwa hivyo baada tu ya kuweza kuwaleta, kiukweli limekuwa ni jambo zuri, lakini pia vile vile jambo ambalo ni la faraja na pia vile vile la kuweza kutia moyo sana. Wengi walikuwa wakizungumza na kusema kwamba Diamond Platnumz na watoto wake ndio basi, lakini Zari akaona isiwe kesi yeye mwenyewe kwa kufunga safari na kuweza kuja mpaka nchini Tanzania, lakini pia vile vile kuweza kufikia katika nyumba ya mtu mzima Platnumz, na watu wakashindwa kuelewa nini kinaendelea, licha ya kwamba kuna taarifa ambazo tulikuwa tayari tumekwisha zipata za kunyapia nyapia kwamba wawili hao ni wapenzi kwa wakati huo. Lakini jambo kubwa ni kwamba familia yote ilikuwa imegubikwa na huzuni baada ya jambo hilo. Lakini pia vile vile ukiachana na hivyo, Platnumz aliweza kupata muda wa yeye kuweza kumwaga mama watoto wake huyo pamoja na watoto wake, lakini pia vile vile kuweza kumkabidhi zawadi hiyo mrembo bibie Zari Hassan the Boss Lady katika mikono yake. Lakini mimi naweza nikasema hata kama Platnumz hajaweza kuzungumza kitu chochote kile, swala la yeye tu kuweza kumpa zawadi hiyo ni jambo ambalo kiukweli huenda Zari likampa maswali mengi, lakini pia vile vile akajiuliza vitu vingi kwamba je, kuna nini hapa ambacho kinaendelea, hata kama Platnumz atakuwa hajazungumza kitu chochote kile, kwa sababu siku zote wanakuambia mapenzi hayafichiki. Kama wewe utashindwa kuongea kwa mdomo, basi hata nyuso zenu tu zitazungumza. Lakini pia vile vile kuna vitu vingi, viungo vya mwanadamu hutumika katika mazungumzo ya kimapenzi, na hivyo basi Zari atakuwa tayari amekwisha jifunza na kujua kitu kama hicho, kwa sababu yeye si mtoto mdogo. Lakini jambo hilo naweza nikasema Mama Dangote pia amelifurahia sana na kuona kwamba kijana wake sasa kile kitu ambacho alikuwa anakimisi kwa muda mrefu hatimaye sasa anakipata. Na jambo hilo pia mimi naweza nikasema ni jambo ambalo huenda lilikuwa likisubiriwa kwa muda mrefu, na sasa Mama Dangote amefanikisha kuweza kumkutanisha kijana wake na yule mtu ampendaye, kwa sababu tuliona Mama Dangote akimkataa kabisa kabisa Hamisa Mobetto, jambo ambalo wengi walijiuliza kwa nini hasa mama mkwe anafanya hivyo, lakini kumbe yeye tayari kuna kitu ambacho alikuwa amekiona na hakuwa yupo tayari kuweza kuona mtoto wake anakuwa na mahusiano na mrembo huyo kutoka hapa hapa nchini Tanzania, na akaamua mtoto wake aweze kuwa na mahusiano na mrembo kutoka nchini Uganda. Kiukweli ukiweza kumfuatilia Zari ni mrembo kweli kweli, si kitoto, na ndio maana Mama Dangote ameona ni vyema hata akaweza kuwa mtoto wake na nguri huyo kwa maana ya Zari akawa na nguri huyu wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abdul. Kiukweli jambo hilo naweza nikasema sasa limeibua mjadala tena kwamba je, zawadi ambayo ameweza kumkabidhi Diamond Platnumz mrembo huyo ina maana nyingi sana, kwa sababu ua ni kitu ambacho kimekuwa kikitumika mara kadhaa kuweza kufikisha ujumbe fulani. Hatimaye sasa Platnumz na yeye amelikabidhi ua hilo likiwa katika rangi yake ile ile, si kwamba katika ile rangi ambayo tunaitambua Zari aliwahi kuiposti katika mitandao mbalimbali ya kijamii likiwa ua jeusi na kuonesha kabisa kwamba hakuna mapenzi tena, kwa maana hakuna uhai katika penzi lile, na akidai kwamba hakuna vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea kwa wakati ule, kwamba Platnumz alikuwa ameshindwa kumpa heshima inayostahili na alikuwa hajajua mchango wake. Lakini kiukweli naweza nikasema mmoja ya watu ambao wanahesabika na kuona walikuwa na mapenzi ya dhati kabisa na Platnumz ni bibi Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari ni mmoja wa wanawake ambao walikwenda katika maisha ya Platnumz akiwa ana kila kitu, na hivyo basi hakwenda kwa ajili ya utajiri au pesa na mali alizonazo nguri huyu wa Bongo Flava, ila tu ni mapenzi ya dhati aliyokuwa nayo na hata kuamua kumtunuku kumpa kijana huyu watoto wawili Tiffah pamoja na Nillan, ili hali kwamba wengi walikuwa wanamkimbia. Kuna mmoja mjuzi wa mambo ya mahusiano alisema kwamba wa kwanza ni wa kwanza tu na aliyewahi kawahi, akimaanisha kwamba Zari hata wakati mwingine yeye anakuwa anaelewana sana na Mama Dangote kutokana na ishu yake ya yeye kuweza kuvaa jukumu la kuweza kumpa watoto Platnumz kipindi ambacho alikuwa anastahili. Unajua kuna wakati unaweza ukapata pesa lakini haukuwa na matumizi nayo, lakini kuna wakati una shida kubwa na shida na pesa hiyo, lakini pale ambapo utaipata ndipo ambapo utatambua thamani yake, na wakati ambapo itakuja wakati wewe huihitaji, basi amini kabisa kwamba hata thamani yake hutoitambua sana. Kwa hivyo Zari alikuja wakati sahihi, kipindi ambacho Platnumz alikuwa kweli anahitaji watoto katika familia yake, lakini pia vile vile alikuwa akihitaji heshima kama hiyo, kwa sababu maneno yalikuwa mengi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hata wengine wakidai kwamba Platnumz labda ameweza kutumia nguvu zake za kuweza au uzazi wake katika masuala mazima ya Illuminati, na wengi wakiwa wanasema kwamba labda Diamond Platnumz mafanikio yake yamekuja kutokana na issue nzima ya Freemason. Lakini mwisho wa siku baada ya Zari kuweza kufanya hivyo, ndivyo ambavyo watu wote waliweza kumpa heshima Platnumz. Na pia vile vile nakumbuka moja maneno ya mlezi wa WCB Mr. Paul Makonda, alisema kwamba kiukweli jambo hilo, kama sasa Platnumz ulikuwa na lengo la kuwathibitishia watu kwamba wewe unao uwezo wa kuweza kuzalisha, basi inatosha, kwa sababu tayari watu wamekwisha kukuelewa na wanatambua nguvu unazo, uwezo unao, basi inatosha, tafuta mwanamke mmoja wa kutulia naye na uweze kumuoa. Na hilo sasa limethibitika na limeonekana kwamba sasa ni dhahiri na kamili, limekuwa shwari, kwa sababu Platnumz sasa anakwenda kumuoa Zari ambaye ni mama watoto wake wawili. Aliweza kumpa watoto wawili na kumpa heshima kubwa zaidi. Nini maoni yako wewe kama mdau mkubwa wa Platnumz, lakini pia vile vile wa bibie Zari the Boss Lady? Unayo nafasi ya kuweza kutoa maoni yako sehemu ya comment section, lakini moja kwa moja naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi, asante sana.